Ni Pinda aunga foleni ya wasaka uraisi 32. Asema mpaka sasa ni Mungu anayejua atakayeteuliwa kuwa rais, kuwa mgombea kupitia chama hicho cha Mapinduzi. Ajivunia rekodi kuwa awamu zote, ila hajui kujigamba. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, ambapo pia kuna habari picha hapa inamuonyesha huyo Waziri Mkuu Mizengo Pinda akionyesha mkoba wenye fomu ya kuwania kuteuliwa na CCM kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu mwaka huu baada ya kuchukua fomu hiyo mjini Dodoma. Lakini kwa pembeni hapa anaonekana mkewe Tunu Pinda pamoja na katibu wa organization ya NEC Mohamed Saif Khatib. Hiyo ni Habari Leo kuhusiana na habari hiyo ya Pinda. Lakini habari nyingine, Dr. Mwele akuta ofisi zimefungwa. Ni wapi huko? Basi habari hii ipo katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini shilingi kurejea kawaida yake, BOT yaanza kumwaga dola sokoni. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Zanzibar Leo, habari ni ile ile kubwa, mbio za urais za chanja mbuga, Pinda ajitosa rasmi, asema Mungu ndiye mwenye siri ya rais. Mungu ndiye mwenye siri ya rais, ndivyo Mizengo Pinda anavyosema. Lakini habari nyingine anasema Balozi Saif aonya vinara wa majungu. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Dr. Shein akutana na balozi wa Burundi. Hiyo ni gazeti Zanzibar Leo kwa ukurasa wake wa mwanzo. Fikra ya Kanifu gazetini Tanzania, hili habari kubwa anasema Pinda amtaja Lowassa ni katika mbio za urais, achukua fomu ya urais, ajivunia Magufuli. Profesa Muhongo asema yeye si mtu wa kujisifu, vinginevyo wangekoma. Habari nyingine pia inasema wingi wa wagombea CCM haunitishi, ni kauli yake Lowassa. 13,000 wajitokeza kumdhamini Tabora. Hiyo ni gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwanzo. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, hili lenyewe habari kubwa inasema urais 2015 zengwe kwa Lowassa. Daniel Ole Porokwa amfanyia vituko binti wa Malecela, ni kada anayemuunga mkono Lowassa atoweka ofisini. Pinda achukua fomu asema nje ya serikali hakuna rais. Januari asema chama kwanza mtu baadaye, CCM haitishwi. Hiyo ni gazeti Raia Tanzania, habari yake kuu ndiyo hiyo. Lakini habari nyingine nasema Ukawa waiponda bajeti, wabunge kuwa katika bodi za mashirika ya umma ilikuwa ni mgongano wa maslahi. Nilipopambana na jambo hili tangu mwaka 2008 kwa msaada mkubwa wa CAG wa wakati huo, yani UTO. Hiyo ni Ukawa, ndivyo wanavyozungumza kuhusiana na bajeti itajwa. Hiyo ni gazeti Raia Tanzania katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini kuna kidokezo hapa inasema Zitto kulizimua azimio la Arusha. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo imedokeza katika ukurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti hili la Raia Tanzania. Sauti ya Jamii Jambo Leo, habari kubwa inasema wasaidizi wa JK wawania kumrithi ni Pinda, Dr. Bilal na mawaziri 10. Sasa wagombea wafikia 30. Ni gazeti Jambo Leo linavyoandika. Bajeti yazidi kupingwa, ajali ya basi ya ua watano Singida. Habari kamili ni ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini kuna ripoti maalum hapa inasema mihogo yageuka lulu yatumika kuokoa ndoa. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Mihogo yageuka lulu yatumika kuokoa ndoa. Gazeti hili linaandika habari hiyo. Gazeti Majira, gazeti huru ya kila siku, hili habari kubwa inasema mauzo ya dhahabu yazidi kupungua nje, ni BOT hao wanasema hivyo. Lakini ipo pia habari ile kuu inasema safari ya Pinda Ikulu ya wadia, aitangaza rasmi, achukua fomu, apandisha joto wasaka uraisi, asema maendeleo yanayoonekana ni matokeo ya usimamizi wake, sasa asubiri ilani ya CCM, awatumia salamu wala rushwa. Ni habari pia ambayo ipo katika gazeti hili la Majira. Ikulu hainunuliki ni kauli yake Membe, awataka wananchi wawapime wanaokwenda kwao kuwanunua. Ni habari kutoka katika gazeti hili la Majira. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni ile ile, Pinda wa 31 atangazania na kusema haamini majigambo, ataendeleza yaliyoachwa na awamu ya 4. Lakini habari nyingine nasema umeme wa upepo wa mweka kikaangoni mkuu, yani waziri wa fedha huyu. Ni gazeti Nipashe linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari kubwa inasema bajeti majanga, wasomi wasema haina jipya, haitekelezeki. Lakini Lipumba yeye asema serikali haiwezi kukusanya trilioni 13. Ni Lipumba huyu anasema serikali haiwezi kukusanya trilioni 13. Habari yetu pia ipo. Pinda ajitosa uraisi, ajinadi kwa mafanikio ya Kikwete. Ni habari nyingine ambayo inapatikana katika magazeti mengi na pia katika gazeti hili la Tanzania Daima ipo. Gazeti Uhuru lenyewe habari kubwa ndio ile ile.
Nitashughulikia uchumi, utawala bora. Ni Pinda huyo. Chikawe aapa kupambana na wachache kwa maslahi ya wengi. Januari ahimiza siasa safi zitumike kutochafuana kwa matusi. Mbega atua Iringa asisitiza kumwachia Mungu ili atimize lengo. Lakini Dr. Mwele alia na katibu wa CCM Babati mwenyewe amruka. Habari nyingine ukiachana hiyo, rais amekubali kuwapunguzia kodi wakulima. Ni habari ya Kinana hiyo, akisema kwamba rais amekubali kuwapunguzia kodi wakulima. Ni gazeti Uhuru linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Nikiachana gazeti hilo, gazeti The Daily News lenyewe habari yake kubwa inasema mapokeo tofauti kufuatia bajeti iliyotajwa, lakini Pinda achukua fomu sasa na yeye kuingia katika orodha ya wale wanaowania urais, wanao nafasi ya kuwania urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini habari nyingine kubwa inasema Watanzania wawili sasa kutunukiwa tuzo ya heshima na Malkia wa Uingereza Elizabeth, ambao ni Given Edward na Angela Benedicto Mnagonza, ambao ni miongoni mwa watu 60, vijana 60 ambao wao wametambulika na jumuiya wanaotoka katika nchi za Jumuiya ya Madola na ambao wanatarajiwa kutunukiwa nishani za heshima na Malkia wa Uingereza Elizabeth wa pili. Hao ni vijana, mmoja na miaka 20 ni Edward, lakini Mnagoza huyu ana miaka 28. Kumbuka ni tuzo maalum kwa wale wanaotoka katika Jumuiya ya Madola ambao wanatambulika vijana hao, lakini Watanzania wawili wameweza nao kutoka kimasomaso. Hilo ni gazeti Daily News kwa ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti The Guardian kwa ukurasa wa mwanzo, habari kubwa ni ile ile ya Pinda, amesema kwa nini nagombea? Basi Pinda ameweza kuainisha sababu zake katika gazeti hili The Guardian katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini habari nyingine nasema Benki Kuu sasa kuweza kuirejesha shilingi ya Tanzania katika mahali pake, ukizingatia kwamba sasa yenyewe imeshuka thamani dhidi ya dola pamoja na pesa zingine za nje. Ni gazeti The Guardian linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Tukigeuza kwa upande wa michezo na burudani, tukianza na gazeti hili hili la The Guardian, habari kubwa inasema Msuva aibuka shujani katika tuzo za wachezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa 2014 2015. Lakini kanda ya mashariki yenyewe ya tawala kwa upande wa UMISETA. Michuano kumbuka ile UMISETA inaendelea sasa, taifa ambayo inafanyika huko mkoani Mwanza. Ni gazeti The Guardian upande wa michezo na burudani. Daily News upande wa michezo na burudani ni ile ile, Msuva awapiku Msangasa na wachezaji wengine katika tuzo za ubora katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa 2014 2015 ambazo zimefanyika ni hapo juzi hapo katika kutoaji tuzo huyo na wadhamini wa ligi hiyo, yani Vodacom. Lakini ligi ya mpira wa pete yani volleyball imeanza tena jijini Dar es Salaam, ambapo timu mbalimbali sasa zinaendelea kuchuana katika michuano hiyo inayoandaliwa na chama cha volleyball Dar es Salaam yani Dareva. Ni gazeti The Daily News upande wa michezo. Uhuru upande wa michezo, baba wa Msuva atoboa siri, apanga kulinda kiwango cha mwanawe, aibuka kidedea tuzo za ligi kuu bara. Habari kamili ukurasa 22 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine ya kimataifa inasema Falcao kutimikia Chelsea. Tanzania Daima upande wa michezo, TFF yapewa somo, Msuva ambwaga Ngasa ni katika tuzo zile za ligi kuu Tanzania bara 2014 2015. Lakini Messi Simba waigusa serikali. Nipashe upande wa michezo, Msuva azoa milioni 11 mchezaji bora. Azam TV yaombwa kuongeza udhamini. Azam TV yaombwa kuongeza udhamini, ni gazeti Nipashe hilo. Lakini Majira ni ile ile, Msuva afunika tuzo za ligi kuu ya Vodacom, baba yake achekelea asema alistahili, TFF yampa ofa mzazi huyo. Lakini usipojituma utakaa benchi msimu mzima, ni kauli yake Pluijm huyo akitoa onyo kwa wachezaji wake. Ni mchezaji gani huyo? Basi gazeti Majira na undani wa taarifa hiyo. Jambo Leo upande wa michezo, Nkamia azitetea Yanga Simba, ashauri Azam kuongeza udhamini, Vodacom yakabidhi zawadi za washindi. Lakini makocha waguna tuzo za Kado na Mbwana Makata. Kado huyo ni golikipa, lakini vile vile Makata huyu yeye ni kocha wa Prisons FC ambaye alibuka kocha bora. Raia Tanzania upande wa michezo, TFF yalia mapato kiduchu milangoni, serikali yaipigia magoti Azam, Amri Kiemba aongezwa Taifa Stars. Ni gazeti Raia Tanzania. Mtanzania upande wa michezo, habari kubwa, Msuva matawi ya juu ligi kuu, ndivyo inavyoandika. Lakini pia habari nyingine inasema upangaji ratiba umeshusha mapato, ni kauli yake naibu waziri wa michezo huyu Juma Nkamia.
Michezo Zanzibar Leo, habari kubwa inasema Msuva afunika vipi El Kado kipa bora, Makata awabeba makocha. Habari nyingine inasema marathon kupinga udhalilishaji leo, Dr. Shein asononeshwa na kifo cha utamaduni. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo kwa upande wa michezo. Habari Leo upande wa michezo, habari kubwa inasema Msuva afunika tuzo ligi kuu, TFF haitambui uamuzi wa Simba, baba Msuva amkuna Malinzi. Lakini kutoka Zanzibar, Chake Chake mabingwa wa ligi ya wavu. Habari kamili ipo ukurasa wa 30 wa gazeti hilo la Habari Leo. Tutazame sasa kwa upande wa magazeti yanayoandika habari pekee za michezo na burudani. Kianza na gazeti Bingwa, habari kubwa inasema Msuva alituma kuiua Simba, lakini TFF yaikaanga Simba kwa Messi mwenyewe aonekana Azam. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema nyota wa Simba kutua Kaizer Chiefs, ni nani huyo? Basi ukurasa wa pili wa gazeti hili unaonekana unayo habari hiyo, na habari hiyo ipo kwa urefu zaidi. Lakini pia kuna habari kimataifa zaidi inaonyesha ratiba ya hatua ya makundi ya Copa America. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti Bingwa. Ukurasa wa mwisho habari kubwa inasema mpunga, yani kwa maana ya fedha, mpunga Mayweather, Pacquiao na Ronaldo wafunika kwa kulipwa fedha nyingi. Ndivyo inavyoandika gazeti hili la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho, yani mpunga, Mayweather na Ronaldo, Pacquiao wafunika kwa kulipwa fedha nyingi. Na kuna orodha ya wachezaji wanao michezo wanaopata pesa nyingi sana ambazo zimeweza kubainishwa hapa. Ronaldo, labda pengine kwa taarifa, Cristiano Ronaldo yeye anayo shilingi bilioni 169 kwa mwaka huu pekee. Hiyo ni gazeti Bingwa. Ukurasa wa mwanzo gazeti Champion ambao nao pia inaandika habari za michezo na burudani. Yanga hii mtaikoma, TFF ikitoa ruksa tu fedha kumwagwa, ngoma ndani, Wagana wa Pluijm pia nao ndani katika Yanga hiyo. Habari inasema Yanga hii mtaikoma, lakini Messi aonekana ofisi za Azam, serikali yaingilia kati. Kimataifa, Liverpool yaichomolea Man City kwa Sterling, lakini Msuva sawa, ila Makata Kado. Ndivyo gazeti Champion linavyoandika, Msuva sawa katika tuzo za ligi kuu Tanzania bara, lakini ila Makata, Mbwana Makata huyu na Shabani Kado. Ndivyo gazeti hili la Champion linavyoonekana. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi. Habari kubwa ni Liverpool yaichomolea Man City, ni ile dau waliotaja Man City kwa kumhitaji huyo Raheem Sterling katika kumhamisha kutoka Liverpool kwenda Manchester City. Na habari nyingine ipo kimataifa pia inasema Vidal aibeba Chile katika Copa America. Namna hiyo ndivyo ambavyo nahitimisha sehemu ya pili ya kipindi hiki kutazama.